Naomba nitoe angalizo kwa watu wote wanaomiliki vyombo vya habari, watu wote, kina Diamond, kina Josefu, kina Majei, sijui kina nani, kina Rama Bukini, wote wanaomiliki vyombo vya habari.
Ndio.
Ukiona unamwajiri mtangazaji alafu anataka umlipe, mfukuze. Unatakiwa ukimwajiri mtangazaji, mtangazaji akupe mpango kazi wa kukuingizia hela wewe, wa kukupa hela kampuni yako. Yaani cha kwanza ukimwajiri mtu mwambie nipe mpango kazi wako. Yule mtu unayemwajiri mwambie bwana, mimi mpango kazi wangu nitafanya kipindi chenye 1 2 3 4 5 na pesa nitakayoingiza kwenye kampuni ni hii. Huyo mwajiri mlipe hela yoyote. Lakini huwezi kumwajiri mtu akwambia nina kipindi kizuri. Unaweza kuwa na kipindi kizuri akiingizi hela. Unaweza kuwa na kipindi kizuri akiingizi hela. Kuwa na kipindi kizuri lazima ujue kinaingiza hela. Je, unafikiri kuna endorsement zote, corporate yote au makampuni yote yanaweza kaeka hela? Kwa sababu content unayoianzisha lazima uianzishe content ambayo inaendana na jamii inayotuzunguruka. Wewe huwezi kuanzisha kipindi kama cha Dida ukategemea sponsor mtu kama NSSF aje aeke hela. Hebu mtu kuja kusponsor kwenye kipindi kama kile, watu wanaropoka nonsense muda wote. Kipindi kama kile huwezi kupata sponsors. Kipindi kama kile kinaweza kupata matangazo ya pombe, lakini Tanzania pombe haiwezi kuruhusiwa kutangaza mchana, inatakiwa kutangaza kuanzia saa 10. Kwa hiyo lazima uwe na IQ unapoanzisha kipindi. Unategemea makampuni gani unalenga au unategemea endorsement gani unazozilenga. Usianzishe tu kipindi mradi kipindi watu kinasikilizwa. Unaweza ukaenda Geopol ukaona unasikilizwa sana, lakini uingizi hela. Umenipata?
Ndio.
Lazima uanzishe kipindi ambacho kitaingiza hela. Mimi ni washauri, kipindi kama cha Dida hakitaki kuwekwa saa muda ule, hakiingizi hela, kwa sababu kipindi kama cha Dida wasikilizaji wake na watu wanaweza kuweka matangazo, wale ni watu wa pombe. Watu wa pombe, matangazo ya pombe yanaanzia kuanzia saa 11 kwa Tanzania na betting kuanzia saa 11. Wangeweka huo muda ndio waweke kile kipindi, wangepata pesa. Kwa lazima uwe na mtangazaji ambaye ana IQ, ana akili ya ziada kukuambia boss, hichi kipindi kitaingiza hela au kwa sababu kuwa na kipindi kinachopenda ukiingiza hela sasa unatwanga maji kwenye kinu. Sio, nielewa?
Safi kabisa. Nimekuelewa.
Mimi naweza nikawapongeza kipindi cha asubuhi cha Good Morning kizuri, EFM kipindi chao kile cha joto la asubuhi kizuri, umeshapata, kina make sense, kinaingiza hela. Power Breakfast leo tena vimekaa katika mtaala sehemu ambayo kinaingiza hela. Angalia kama Shilawadu kinarushwa saa 4 nini?
Kabisa.
Kwa sababu ule muda ndio unaenda kutangaza pombe, unatangaza sigara, unatangaza condom. Lakini huwezi kutangaza pombe kwenye kipindi cha kuchamba cha saa 4 sijui saa 5 kinaanza hicho. Huwezi kupata hela. Mwisho wa siku atamnyonya mkurugenzi wao, ataona watu wamlipi, na ndio maana wanalalamika tulipu hela. Wote wanalalamika kuwa walipu hela. Oh, WCB hatulipi hela. Nyinyi mmeingizia hela gani WCB? Wewe cameraman umepewa kazi, unaenda kurekodi vitu vya kawaida tu, alafu unataka kampuni kulipe. Rekodi content italeta maana. Mimi nimeona watu wengi wanalalamika, watu wanalalamika, oh, ukiajiriwa Wasafi haulipwi hela, mishahara imekuwa mibaya, hatulipwi hela.
Safi.
Nimeona malalamiko mengi, nikacheka nikasema this is stupid.
Ndio.
Wewe unalalamika Wasafi Media ikulipe hela, wakati wewe unatakiwa uingizie hela Wasafi Media ndio ipate hela ikulipe wewe.
Ndio.
Nauliza, kuna kameramani mmoja, kuna producer mmoja ameandika waraka mrefu, oh, mimi niliondoka pale kwa sababu nilikuwa silipwi. Nikamwambia sawa, nikamDM, nikamwambia my brother, unalalamika ulipo, wewe ulikuwa unafanya kipindi gani? Oh, mimi nilikuwa producer. Okay, producer, ulifanya ubunifu gani wa kipindi chako kiingize matangazo? Oh, hiyo ni kazi ya watu wa marketing.
Ndio.
Unaona? Yaani mtangazaji anakuambia hiyo ni kazi ya watu wa marketing. Wewe umejuaje kama content yako itauzikana au hauzikani? Kwa hiyo watu wote wanalalamika kusema tu, oh, tunafanya Wasafi hatulipwi na msilipwe.
Ndio.
Na mimi naomba nimwambie Diamond kama atakuwa ananisikiliza, usije ukaongezea watangazaji mishahara kama hawaingizi hela.
Ndio.
Wenzio kampuni kubwa, media kubwa kama Clouds, kama Clouds Plus, Classic FM, Choice FM, EFM, mtangazaji analipwa kutokana na income anayoingiza kwenye kipindi chake.
Safi
Unamwambia nimekukabidhi kipindi hiki, kipindi nakupa target milioni 100. Ukiingiza milioni 100 mimi naweza kulipa hela yote wewe.
kabisa.
Kwa hiyo nawaambia, nimwambie Diamond, najua utakuwa unaona hii clip, wewe ndugu yangu, najua utakuwa unajua, usimlipe mtu kwenye media kama haingizi pesa. Usije ukaogopa kuona watu wanakukimbia eti oh, kwa sababu wanatia bidii walipe hela. Hapana, media zote wenzio hatulipwi hela kubwa. Unalipwa hela kubwa baada ya kuingiza, kufanya endorsement. Angalia sasa hivi maji ya Pangani, unaona maji ya Pangani mimi ninavyotangaza, maji ya Pangani yanaingia sasa hivi Clouds Plus, wanalipa milioni 75 kwa miezi 6. Kwa hiyo sasa kampuni hii itanilipa hela nyingi kwa sababu tayari nawaingiza maji ya Pangani hapa. Sasa waulize watangazaji wako wameingiza kitu gani?
Au wanategemea wao kukua kupitia, wanategemea kukua kupitia brand yako wewe, kwa sababu usipofanya mchezo watu wanakuja hapo wanataka kukua kupitia brand yako kisha wakukimbie.
Okay, sawa.
Wewe umemuinua Jonijo kakukimbia, anaenda kuingiza hela EFM. Kwa lazima ushtuke. Usimlipe mtangazaji hela kama hana mpango kazi wa kuingiza hela kwenye kampuni yako. Sisi wote tuko kwenye media, hatulipwi hela kubwa mpaka tuwe tumefanya endorsement kubwa za kwenye vipindi tulivyokuwa navyo, na ndio tunalipwa hela nyingi. Unajua mimi nalipwa bei gani baada ya kuingiza endorsement kubwa kama hizo? Hiyo siri yangu, nitakuja kukwambia siku nyingine. Twende swali lingine.
Okay. Safi kabisa Mwijaku. Umeongea pointi moja ambayo watu wengi labda walijua Mwijaku hapa atataki, atafanyaje, lakini umekuja na pointi ambayo hata mtu ambaye anakutazama sasa hivi, yeye hata kama hayuko kwenye media, ameajiri mtu yoyote, naamini amepata pointi kwamba mtu kama hakuingizii chochote, haina haja basi wewe kutoboka hela kumlipa, lazima muende 50 by 50. Unaniingizia nini na mimi nikulipe?
Duniani
Ndio. Sawa.
ni win-win situation. Huwezi kumlipa mtangazaji milioni 10. Yaani mtangazaji aje akue kupitia brand yako afu kesho umlipe hela. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna media inayofanya hivyo duniani kote. Hata kwenye mitandao watu wasimdanganye.
Ndio.
Lazima uwe set kusimamia misingi yako. Unataka pesa, basi taka pesa ili uweze kufanikiwa.
Okay, sawa. Lakini kwa hizi unavyoviona wewe unavyoona, kwa mfano watu wanavyomwataka kwenye mitandao ya kijamii, Wasafi hawalipi, Diamond halipi wafanyakazi wake, unahisi inaweza ikamwathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kama yuko strong na anajua ethics za management, haziwezi kumwathiri, ndio atakuwa zaidi.
Eh?
Kama anajua ethics za media na anajua ethics za management, hawezi kumwathiri, itamfanya akue zaidi, kwa sababu anaweza akatoa statement ndogo tu, unataka nikulipe, umeniingizia bei gani kwenye media?
Ndio. Okay, sawa. Lakini
Yaani yeye anaweza akatumia statement ndogo sana, anakwambia nipe sababu ya mimi kukulipa milioni 50 au milioni 5 au milioni 10, nipe sababu ya mimi kukulipa wewe hiyo hela. Simple and clear.
okay, sawa. Lakini kwa upande wako wewe unahisi labda kwenye vile vipindi vyake wewe unaweza ukafiti kwenye kipindi gani?
Huwezi kusema mimi nafiki hiyo, siwezi kuingia kwenye milki ya mtu. Mimi nina karakta yangu, siwezi kujisemea. Kila mtu ana karakta yake katika maisha. Mimi nafiti hapa nilipo, najiona nafiti kwenye kipindi ninavyofanya huku, naona nafiti. Siwezi kujisemea nafiti kwenye kipindi cha mtu. Mimi ni mtangazaji nguli, najielewa, nafiti kwenye kitu ninachokifanya sasa hivi. Matangazo kwa sasa, kwa sababu nimefanya ubunifu, nimefanya creativity, na mimi mwenyewe ninapofanya kitu nafanya matangazo. Mimi mwenyewe naingia mtaani, naingia kwenye makampuni kufanya kupeleka proposal, kupeleka idea za kusponsor kwenye kipindi changu, then baadaye ndo na convince wale wafanye endorsement kwangu. Kwa siwezi kusemea kwenye creativity ya mtu niseme mimi nafiti.
Okay, sawa.
How comes?
Asante, asante bwana Mwijaku. Leo kuna issue moja ambayo imejitokeza kubwa kidogo na naamini hapo watu watakuwa hawana dukuduku tena. Wameshapata jibu zuri sana. Ndio maana tunapenda kuongea sana na wadau kwa sababu ningemtafuta aidha bosi au labda Diamond au bosi wa EFM asingeweza kuongea vitu kama hivi. Lakini unapopata wadau ambao wanaweza kuongelea kila upande bila kubagua, maoni mazuri sana. Hongera sana kwa hilo na tunashukuru kwa hilo kwa jibu lako. Lakini leo wana kuna issue ambayo imejitokeza, issue moja.
Mimi nina ndio.
Sawa. Leo bwana kuna issue ambayo imejitokeza kitu moja ambazo imetokea kwa upande wa Clouds ambao ni mabosi zako. Nimeweza kuona leo Diamond ameweza kuongea na Kusaga kupitia simu. Kusaga amempigia simu akiwa Clouds na wameongea baadhi ya vitu pale, na Kusaga ametoa amri Clouds kwamba chezeni wimbo wa Diamond leo. Nataka sasa, sio ombi, amri, chezeni wimbo wa Diamond. Tuongelee hapo mwanzoni kwanza. Bosi, je, Kusaga kuongea kitu kama hiki unahisi kuna tatizo ambalo lipo na ameliona au unahisi anataka kutengeneza nini?
Nikwambie kitu kimoja katika maisha, wa moja atapewa moja, wa mbili atapewa mbili, na kila mtu mwenye umiliki ataendelea kumiliki na asiyekuwa miliki hatakuja kumiliki.
Ndio.
Boss Joe ni mkurugenzi wa CMG. Yeye ndo alikuja na wazo, yeye ndo aliamua kufanya endorsement yake ya pesa pale.
Ndio.
Yeye ana maamuzi yake. Unaposema yeye akiongea ni management imeongea. Na hili mimi nikwambie, hii ndio nchi tunayoitaka. Hii ndio nchi na hii ndio nani media tasnia tunayoitaka. Yaani kuwe hakuna, kusiwe na mtu anayefungamana na upande wote. Non-aligned movement.
Okay.
Alichokifanya, tunakwenda kujenga tasnia, tunakwenda kwa sababu kiukweli Diamond alikuwa international alishapotea. Kila mtu analijua hilo. Diamond international tuzo zilishapotea. Kwa hili lililofanywa leo, tunakwenda kumrudisha Diamond, anakwenda kuanza kuchukua tuzo za kiinternational. Kwa sababu msanii mkubwa anatakiwa acheze nyimbo
Oh. Internet imejaa. Ndio. Ya, nakusikia lakini unakatakata kidogo, sijajua shida nini. Itakaa sawa, inakaa sawa. Hapo nakusikia.
za msingi. Haya tunatakiwa tuyaweke chini haya, mabosi zetu viongozi wafanye maamuzi magumu ili tuwavuke hawa Kenya, Uganda na Burundi, tuwavuke. We sisi wa kushindwa na Kenya, sisi wa kushindwa na Burundi, sisi wa kushindwa na Uganda, kwa sababu ya mambo ya kitoto ya kijinga ambayo hayana msingi. Leo Mheshimiwa Joe, Boss Joe ameenda kuvunja ukimya, amefanya maamuzi magumu ambayo yanaleta tija kwenye taifa hili. Mimi nampongeza Mheshimiwa Joe, ameenda kufanya kuinua. Mimi
Mimi swali langu.
swali langu linakuja, kilichofanyika ni kitu cha msingi, na hichi ni kitu ambacho pia Diamond alikuwa anakiombea. Alikuwa anakaa anaomba siku nyimbo zake zianze kucheza nini Clouds. Leo mimi kwa nini nilikuwa nikihojiwa na Wasafi nakubali kuhojiwa?
Okay, so
Nilikuwa siweki boundaries. Kwa hiyo hapa leo tumeenda
mimi nimekuelewa, lakini naomba niulize swali hapo ili tuendelee.
ndio.
Msanii gani ambaye alikuwa anapigwa labda Clouds? Hatuangalie kwa ajili ya kuataki, tunaangalia kwa ajili ya kuelimisha. Ni msanii gani ambaye alikuwa anapigwa Clouds na tayari ana matuzo ya international?
Kwani Diamond alipokuwa anapigwa na Clouds alikuwa apati international tuzo?
Tumwache Diamond, tumwache Diamond. Tumwache Diamond.
Alikiba,
Ambao Alikiba ukija kuzungumzia kwenye tuzo ana miaka mingapi hana tuzo kwa sasa hivi bro? Yaani hiyo mimi tunaongelea hili nakuja kwako.
Shehe, haya huyu Medi alikuwa chini ya Ommy Dimpoz juzi kapata tuzo ile, au na huijui ile? Medi Mpemba huyu kacheza, amecheza na Clouds kapata tuzo, au ile ulijui?
Nedi mziki, Nedi. Yaani kwa unataka kuaminisha watu.
Ulijui?
Ngoja kwanza Mwijaku.
Ndio.
Unataka kuaminisha watu kwamba msanii akichezwa na Clouds basi anachukua tuzo.
Usiseme Clouds, unakosea. Sema msanii akichezwa kwenye media kubwa. Wewe usiwapotoshe watu. Sema msanii akichezwa kwenye media kubwa. Leo huwezi kuifananisha Clouds labda na EFM, huwezi kufananisha Clouds labda na Wasafi, huwezi kufananisha Clouds na Classic FM. Jamani, radio kubwa itaendelea kuwa radio kubwa. Unapozungumzia radio kubwa Tanzania tunazungumzia RTD, radio ya taifa, na Clouds ndio radio kubwa. Ukichezwa na radio kubwa lazima ufanikiwe.
Sasa ukija kwa upande labda
Usiyumbe, usipepese maneno, usipepese maneno. Be straight. Unanikwaza. Sema ukichezwa na redio kubwa kwa Tanzania, redio kubwa ni ipi?
no,
Usitake nifungue Geopol, usitake nifungue Geopol ni kuonyesha redio kubwa ni ipi. Geopol unajua wewe?
Radio ya Taifa radio kubwa.
Geopol ni NGO ambayo inahusisha na kufanya yake. Geopol Inatoa result ya kila kipindi na kila redio, viewership, listening yake na namba ngapi ipo. GeoPoll ndio inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama hujawahi kwenda kuifuatilia GeoPoll, nenda ofisi zao waombe, naomba result za redio inayoongoza kubwa Tanzania ni ipo. Watakwambia Tanzania, watakwambia ni East Africa. Shekhe, tunapozungumzia Clouds, tuache kupepesa maneno.
Mwijaku, mimi nimekuelewa.
Redio zingine sikatai zinakuwa.
Mimi
Hizi redio nyingine sikatai zinakuwa, lakini sio kubwa. Wewe redio inasikilizwa Mburahati na Buguruni, unasema redio kubwa? Wewe tuwe na heshima jamani.
Mwijaku nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Sawa.
Lakini bado tuende mdogo mdogo kwenye maswali. Si interview ya kwetu bwana. Hatuna shida, hatuna pressure.
Sawa. Sawa.
Inakuja issue moja. Je, unahisi msanii kuchukua tuzo anaangaliwa kwenye kigezo cha kuchezwa kwenye redio kubwa?
Ndio. Yaani wewe hujui hilo? Wewe acha kunitia. Muulize wasanii waliochukua tuzo wote katika ile endorsement ya mark wanazofanyiwa, yani mark wanazofanya. Huwezi kupewa tuzo bila kujua, je, kwanza kwenye media unachezwa mara ngapi? Shekhe, unataka unanitia aibu mbele za watu, tuko live shehe, unanitia aibu.
Nimeuliza, sijui.
Hujui kama tuzo inatolewa ndio nakwambia tuzo ya mtu upewi kama huchange kwenye media kubwa. Hiyo ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, wimbo wako umeenda vipi viral kwenye society individually. Hiyo ni ya pili. Cha tatu, wanaangalia je, mindset na content ya ile kitu ulichokifanya kinaleta burudani? Hivyo vitu vinaangaliwa shekhe. Uwezi basi, kama kungekuwa kupewa tuzo uangalie unacheza kwenye media kubwa, mimi ningekuwa tayari msanii. Mimi na nyimbo zangu naimba nikiwa naoga chooni, ningekuwa nishapewa tuzo sasa. Shekhe, nakwambia ingia, ngoja, ingia www International Radio USA dot nini dot nini, nenda kaangalie, nisikilize, nenda kaangalie, angalia ethics na vigezo vinavyofanya mtu apewe tuzo.
Mwijaku bwana. Okay. Okay, sawa. Mimi nime
Hata kwenye mtangazaji, huwezi kusema mtangazaji bora hajawahi kuwa mentioned katika redio kubwa duniani. Umeona mtangazaji kama Moj, nisikize, umeona mtangazaji, nisikilize, umeona mtangazaji kama Moj anatangaza leo, anatangaza Alazaro sasa hivi, alikuwa post, alikuwa commented na msanii mkubwa wa Marekani.
ngoja twende, ngoja twende, ngoja twende mdogo mdogo.
Ile tayari inampa endorsement kwake kuwa identified. Shaka vipi unatia aibu?
Mimi nimekuelewa. Nisikilize basi shekhe.
Ndio,
Nakuja kwenye point moja, hata wachezaji wanaweza kuchukua tuzo ukiwa kwenye media kubwa, si ndio? Sisi hapa Tanzania tuzo za
sio kuwa kwenye media kubwa, kuzungumzwa kwenye media kubwa. Ah, shekhe, sio kuwa kwenye media kubwa, kuzungumzwa na media kubwa.
swali
Unaweza ukaa, ngoja nikwambie kwa nini Mwijaku ni msanii mkubwa na mtangazaji mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nazungumzwa kwenye vipindi vikubwa kama Leo Tena, nazungumzwa kwenye vipindi vikubwa kama XXL, nazungumzwa kwenye vipindi vikubwa kama vya Leo Tena. Ndio maana nimekuwa msanii mkubwa na mtangazaji mkubwa, najulikana duniani. Nisingokuwa nazungumzwa kwenye hivyo vipindi vikubwa, nisingokuwa mkubwa shekhe.
sawa, sijakataa. Nisikilize swali langu shekhe.
Sawa.
Swali langu ni Lil Ommy ndo mtangazaji pekee ambaye akachukua tuzo internet, tuzo kubwa nje ya nchi.
Na Lil Ommy alizungumzwa na kipindi gani?
Na basi.
Alikuwa discussed na XXL. XXL ilimchambua Lil Ommy. Dozen aliulizwa, unapenda kuwa interviewed na mtangazaji gani? Mtangazaji mkubwa aliulizwa na mtangazaji mkubwa, unataka kuwa interviewed na mtangazaji gani? Face to face, akasema Lil Ommy. Dunia ikamtazama Lil Ommy, akapewa tuzo. Sasa asingotaja fikia angepewa tuzo. Tia aibu wewe.
Mwijaku. Mwijaku nimekuelewa vizuri.
No, tunakwenda kwa fakti. She, tunakwenda kwa fakti. Hatuongei, tunakwenda kwa fakti. Weka fakti, niweke fakti. Alikaa miaka dari hajawahi kuzungumzwa, hajawahi kuwa discussed XXL.
Okay. Sasa sikiliza basi.
Amekuwa discussed na B Dozen XXL, kapewa tuzo moja kwa moja. Lakini alitangaza Times miaka mingapi? Alitangaza Times miaka mingapi? Lakini alipokuwa discussed na B Dozen kwenye XXL, kesho yake kapewa tuzo.
Nimekuelewa, nisikize basi.
Ndio.
Clouds ni naangalia hapa. Clouds ni media kubwa sana, si ndio?
Nashukuru nalijua hilo.
Tuje kwa
Unasema mtangazaji gani kapata tuzo? Ukiwa nominated tu, ukiwa nominated ni mshindi.
kutoka Clouds.
Katika watu 10 lazima ashinde mmoja. Watangazaji wa Clouds mara ngapi wamekuwa nominated kwenye tuzo kubwa? Japo hawajachukua.
Kwa nini hawachukui?
Ukiwa nominated, ukiwa nisikize, Ukiwa nominated wewe ni mshindi.
Kwa nini hawachukui?
Ukiwa nominated wewe ni mshindi. Mimi niliwaambia watu, mimi ni msanii mkubwa. Watu wakawaamini. Kuna siku Diamond nikaposti na kwenye maelezo yake akanielezea. Watu wakasema kumbe Mwijaku msanii mkubwa. Nikamwambia nyinyi mlikuwa mjui, ila msanii mkubwa anakuwa mentioned na wasanii wakubwa. Ndio maana uliona Diamond alimention Mwijaku, japo sijachukua tuzo ile inamaanisha mimi ni mkubwa. Mbona Timbulo mbona nisikize, mbona Diamond hawezi kuposti kichote akamuelezea Timbulo?
Mwijaku,
Hawezi kuposti akamuelezea mtangazaji, kwa sababu ni watangazaji wadogo.
nisikilize basi.
Msanii mkubwa, mtangazaji mkubwa anakuwa discussed na watangazaji wakubwa wenzie. Kwa hiyo wale walipokuwa nominated ni kigezo tosha kuwa inaonyesha hawa wamekuwa nominated, maana yake ni washindi.
Nimekuelewa.
Kwenye ushindani lazima mmoja ashinde.
Kwa shekhe, nisikilize.
Sawa? Sawa.
Mimi nauliza swali unanijibu. Mimi sibishani. Nauliza swali unanijibu, si ndio? Clouds na EFM media gani kubwa?
Sawa, niulize.
Radio kubwa. I mean na Times FM.
Unaniuliza mimi? Waulize Geopol. We, iulize Geopol sasa.
Sasa ndo nakuja.
Kwa sababu mimi nikisema nitaonekana mwongo, tutumie fact za Geopol.
Nisikilize basi. Kama haya sawa, anakuja. Kama mtaka Times FM anachukua tuzo, anatoka Clouds achukui tuzo. Unaona kwa nini?
Nakuja hapo, lakini yule mtangazaji alichukua tuzo baada ya kufanyaje? Baada ya kuwa discussed na wasikilizaji watangazaji wakubwa. Waliona mbona hawa watangazaji wakubwa wanamdiscuss mtu fulani, huyu atakuwa mtangazaji mzuri. Umeelewa? Lakini baada ya kuwa discussed kwenye XXL. Lakini alitangaza Times miaka kibao. Alipomentioniwa XXL kapata tuzo.
No.
Miaka yote alikuwa anatangaza Times FM, hamna mtu alikuwa anamuona. Lakini walipomdiscuss kina B Dozen kwenye XXL, kesho yake tunaona akachukua tuzo.
Sasa wewe
Na mimi ni miongoni mwa watu nilivoti kuhusu yeye. Dozen alikuwa anasema vote for Lil Ommy. Alikuwa anasema mtangazaji mkubwa anamzungumzia mtangazaji chipukizi ili aje kuwa mkubwa, akapata tuzo.